Karibu mwana kabumbu, ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. La na kukumbusha tu, unaweza kutangaza biashara yako kupitia kwetu Choice Sport TV. Tunaweza tukaifanya biashara yako kuwa biashara miongoni mwa biashara bora. Sasa taarifa zilizotufikia hivi punde ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF limewataka Yanga kugharamia matengenezo ya uwanja wa Benjamin Mkapa kufuatia uharibifu uliotokea kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Uharibifu uliotokea ni kuvunjwa kwa mageti 6 na vioo vya mageti 6 ya kielektroniki, na gharama hizo zinatakiwa kulipwa haraka kabla ya tarehe Aprili 15, yani mwezi Aprili 15. Tunakumbuka mechi hiyo ya mkondo wa kwanza wa robo fainali ya CAF Champions League, Young Africans ilifanya mechi hiyo bure. Miongoni mwa vitu vilivyoharibika ni kama ambavyo imeainishwa hapo juu, mageti na vioo. Lakini baada ya mchezo ule kufanywa bure, miongoni mwa wachambuzi na wadau wa soka walisema Young Africans pengine wanachokifanya hakistahili kufanywa na klabu kubwa. Unaweza kutuandikia kwenye comment section hapo, je, alichokifanya Young Africans matokeo yake haya hapa ni mazuri au mabaya au ni ghaliba ya Watanzania? Mimi naitwa Ismail Mshana, ni Choice Sports.